Sana tunajadili hapa kuhusiana na taasisi ya elimu ya watu wazima ambayo kimsingi ilianzishwa mwaka 60 kama sehemu ya kitengo cha mafunzo ya ziada cha Chuo Kikuu Kishirikishi cha Makerere Kampala kule Uganda, ambacho kilikuwa chini ya Chuo Kikuu cha Uingereza London. Na alipofika mwaka 63 taasisi hiyo ikawa chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama idara ya elimu ya watu wazima, na taasisi hiyo pia iliendelea kukua na kupata hadhi ya kuwa shirika la umma lililojitegemea na kutoa huduma nchini chini ya sheria ya Bunge ya 12 ya mwaka 1975. Na mwaka 2005 taasisi hiyo ilisajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE na kupata ithibati kamili mwaka 2009 na kutoa mafunzo ya elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii katika ngazi za astashahada, stashahada pamoja na shahada. Maendeleo yake, malengo na mpaka hivi sasa ni programu zipi ambazo zinatolewa huko, lakini lengo hasa ni nini na kile ambacho kinatazamiwa, malengo ya muda mrefu na mfupi, ni miongoni mwa yale ambayo tutajadili hapa, tukiwa tumebahatika kutembelewa na mkurugenzi wa taasisi hii, taasisi ya elimu ya watu wazima, Profesa Michael Ng'umbi. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Naam, pamoja naye tunaye hapa Dr. Filipo Sanga ambaye ni naibu mkuu wa taasisi taaluma, utafiti na ushauri wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nashukuru, nashukuru.
Karibuni sana. Naam.
Tumegusia hapa kwa kifupi tu kuhusiana na historia ya taasisi hii, lakini mnaifahamu kwa kina kwa sababu ndio wenyewe ambao mmekuwa huko. Lakini kabla ya kugusia tena historia kwa muktasari, tunaposema elimu ya watu wazima, Profesa, ni watu gani hasa ambao mnakuwa mnawalenga hapa?
Mm.
Nakushukuru sana mtangazaji. Kama alivyosema, taasisi ilianzishwa kwa ajili ya elimu ya watu wazima. Lakini wakati inaanzishwa ilikuwa tu ni sehemu ya chuo kikuu, na tunafahamu watu ambao wanaenda chuo kikuu ni watu wa aina gani. Kwa hivyo ilikuwa ni extension ya masomo kutoka chuo kikuu kwa watu wale ambao hawawezi, kwa sababu ya shughuli zao, hawawezi kuja chuoni. Na ndio maana iliwekwa pale mjini, sehemu ambayo wafanyakazi wanaweza wakatoka kazini wakaja jioni wakasoma, lakini kwa mlengo wa kitaaluma, yaani kama walivyo wanafunzi ambao wanaweza kuja chuoni. Na hilo liliendelea kwa muda mrefu mpaka mwanzoni mwa miaka ya 70. Kwa hivyo focus ilikuwa ni watu wazima wale ambao wana credentials za kwenda chuo kikuu. Kwa hiyo ndio ilikuwa focus hiyo.
Yeah.
Ilipofika mwaka 70 tunakumbuka kulianzishwa kampeni sasa ya kisomo kwa nchi nzima. Kwa hivyo ilitakiwa pia taasisi ionyeshe mchango wake kwenye hii kampeni. Pale kulifanyika mabadiliko kidogo ili kwamba taasisi isiangalie watu wazima ambao wana uwezo wa kitaaluma, iangalie watu wazima wote including wale ambao hawana sifa za kwenda chuo kikuu. Na hapo ndipo ilipoanza dhana ya inaitwa elimu kwa umma. Kwa hiyo mtu mzima tafsiri yake ikabadilika kutoka yule ambaye anataka kujiendeleza kitaaluma kuwa mtu yeyote ambaye anahitaji fursa ya kujifunza. Na hapa tu taasisi ikaanzia pia program za chini kabisa za kisomo, lakini za sekondari na hizo zingine ambazo ni za chuo kikuu. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni kwamba mtu mzima sasa ni mtu yeyote including wale ambao hawana sifa za kwenda chuo kikuu. Nashukuru sana.
Na hapo sasa hakuna vigezo vya umri, Profesa, ni mtu tu ambaye ana nia kujiendeleza kimasomo ndio anaweza akapata fursa hiyo.
Ni sawa kabisa, lakini itategemea ni aina gani ya program. Kwa hiyo kuna program za makundi tofauti tofauti na kila mmoja atapata kulingana na kundi lake, yani uwezo wake atapatiwa kundi ambalo anaweza akaanza nalo.
Na ni programu ama elimu ya namna gani ambayo watu hawa wanapata kujifunza tangu wakati huo na katika mabadiliko hayo mpaka hivi sasa?
Sawa. Kama nilivyosema, tuna program za aina nyingi. Kuna ni taasisi ya elimu ya watu wazima, ni taasisi ambayo ni ya kipekee sana. Ina program za kutoka elimu ya msingi, elimu ya sekondari na elimu ya chuo. Kwa hivi inategemea mtu kama hajui kusoma na kuandika, kuna program zake. Mtu kama amemaliza shule ya msingi, kuna program. Mtu kama anahitaji kusoma elimu ya sekondari atapata program. Na kadhalika kwa elimu ya juu.
Hem, tufafanulie vizuri Prof. Umesema ziko hizo programu ziko level ya shule ya msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu.
Ndiyo.
Tufafanulie moja baada ya jingine, kwa sababu nakumbuka pia wakati niko shule ya msingi nilikuwa naona programu ile ya MEMKWA ambayo watu wenye umri kidogo mkubwa ambao hawakuweza kusoma katika ule umri wa kwenda darasa la kwanza walikuwa wana programu zao wanafundishwa. Hem, tuambie hizo programu bado zipo na za sekondari zikoje na za vyuo vikuu zikoje?
Nashukuru. Ukianza ile ya shule ya msingi, zamani kidogo kulikuwa na shule za msingi za ufundi. Tukimaliza darasa la saba kunakuwa na darasa pembeni la ufundi. Zile bado ni shule za msingi. Zile tumeziboresha, tunaziita programu ya IPOSA, Integrated Program for Out of School Adolescents. Ni tafsiri ya Kiingereza. Kwa hivyo ni shule za msingi ambazo tunaziendesha. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ana elimu tu ya msingi anaweza akajifunza ufundi. Ni shule za msingi za ufundi.
Okay.
Tuna programu ya sekondari kwa njia mbadala.
Kwa hiyo ile MEMKWA sasa hivi haipo.
MEMKWA ipo. MEMKWA ipo, lakini MEMKWA ilivyoandaliwa iliandaliwa kama ni elimu ya shule zaidi. Kwa hivi inaendeshwa ndani ya shule, na kwa hivyo usimamizi wake uko moja kwa moja TAMISEMI.
Hauhusiki na elimu ya watu wazima.
Ya ile ilirasibishwa zaidi.
Lakini concept ilikuwa ni
Concept ni ile ile, elimu nje ya mfumo rasmi.
Na utofauti ni usimamizi.
Usimamizi iko chini moja kwa moja ya TAMISEMI.
Okay.
Yeah.
Sekondari?
Sekondari, lakini pia tuna sekondari za ufundi tunaziita IPPE, nazo tunazisimamia. Lakini pia tuna program za tertiary kwa maana ya diploma na degree. Kwa hivyo
Sekondari za ufundi unamaanisha nini, Profesa? Ni zile shule ambazo zenyewe ni kwa ajili ya ufundi au?
ni sekondari, mwanafunzi anasoma masomo ya sekondari kama kawaida, lakini anaongezewa na ufundi.
Lakini ni kama hizi shule kama Moshi Technical.
Exactly. Kama zilivyokuwa Moshi Tech, Funda.
Mm.
Sasa.
Kwa zile programu zinazotolewa kwenye hizo shule nyie mnazisimamia, sio?
Ndio. Tuna vituo ambavyo tumevianzisha vinaitwa IPPE. Ni sekondari kwa njia mbadala, lakini wanasoma pia na ufundi.
Okay. Okay.
Ndio.
Mm. Mhm.
Na vyuo vikuu sasa?
Sawa. Sasa sisi tuna mandate pia ya kuofa program za masafa. Mtu anaweza akakaa nyumbani akajifunza.
Mm.
Tunampelekea moduli akasoma, akafanya mitihani, akafaulu, akapata shahada yake kama kawaida. Kwa hivi tuna wanafunzi wa kutosha tu.
Mm.
Tuna karibu wanafunzi 8,000 ambao tumewaandikisha kwenye diploma na degree, wanasomea tu nyumbani.
Mm.
Wachache wao wanakuja campus ya Dar es Salaam na Morogoro na Mwanza, lakini walio wengi ni wa masafa.
Campus kwa maana ya chuo kikuu cha Dar es Salaam hapo.
Hapana.
Mm.
Kampasi yetu ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima tunayo hapa Bibi Titi Mohamed, lakini pia tuna kampasi nyingine Morogoro na nyingine iko Mwanza.
Okay. Okay.
Ndio.
Mm.
Lakini kuna hawa ambao wanasoma sijui masuala ya adult education hapa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na wao hiyo kozi yao na au yenyewe sasa ni iko tofauti na nyie ambazo mnazisimamia.
Wao ni program kama program zingine zilivyo, na tunashukuru tunasaidiana kuandaa wataalamu wa elimu ya watu wazima.
Mm.
Lakini hapa tunazungumzia namna tunavyowafikia watu wengi kwa wakati mmoja, mass education,
Okay. Okay.
Mm.
elimu kwa umma. Kwa hivyo nimesema tunaweza kuwafikia katika level yoyote walionayo. Wale wa degree tunawafikia kwa njia ya masafa.
Mhm. Naam.
Sawa sawa.
Dokta, kwako pia katika hili na gusia hapa Profesa, programu mbalimbali ambazo mmekuwa mkizitoa, vipi kwa upande wa sifa za yule ambaye anaweza akajiunga katika programu hizi?
Nashukuru mtangazaji. Labda ni Kama Profesa Ng'umbi alivyosema,
Naam.
na dhana yenyewe ya elimu ya watu wazima imekuwa sasa haijikiti sana kwenye umri kama ambavyo labda watu wengi wangetarajia, mtu mzima na miaka mingapi? Kwa dhana ya umri inaonekana sio kigezo cha msingi sana, kwa sababu taasisi ya elimu ya watu wazima inavyotambulika kwamba inahusika na elimu ya watu wazima, lakini kuna dhana nyingine ambayo imebebwa kwa uzito, elimu nje ya mfumo rasmi.
Sio kigezo tena.
Profesa ameeleza programu zetu ambazo akuta amegusa, amesema shule ya msingi, sekondari, mpaka amefika vyuo vikuu. Sasa hiyo peke yake inatosha kuonyesha kwamba inamaanisha taasisi ya elimu ya watu wazima inahusika na elimu ambayo ni kama vile haina mipaka ya umri, lakini inafanya pia juhudi za kuangalia elimu nje ya mfumo rasmi bila kuzingatia ni elimu ya katika level gani. Sasa sifa ndio hivyo, inategemeana kama ni programu ya level ya shule ya msingi imetajwa, ambayo yangu amesema MEMKWA, ambayo profesa ameeleza kwamba hiyo iko kimsingi iko mikononi mwa TAMISEMI. Sasa ingekuwa shule ya msingi, manake sifa ni zipi? Mtu akuingia kwa ni zipi? Kama amekosa elimu ya msingi, huyo mtu tunamsaidiaje? Sasa ukija kwenye programu kama ni za vyuo vikuu ambavyo vimetaja, ambavyo kuna wanafunzi wanaojifunza astashahada, wanapata astashahada, wengine kwa ajili ya tuzo ya stashahada na wengine ya shahada, kwa maana certificate, diploma na bachelor. Sasa sifa kimsingi ni sifa za taasisi nyingine yoyote inayotoa elimu ya kitaaluma. Sifa hazipishani. Kinacholeta tofauti ni namna ambavyo sasa wanapata ujifunzaji. Ameeleza kwa mfano wanafunzi ambao tunao zaidi ya 8,000 walio katika mfumo wa masafa. Sasa sifa za kujiunga ni zile zile, lakini tofauti ni kwamba badala ya wenyewe kuja darasani wanajifunza kwa huko huko.
Wanajifunza walipo.
Kwa tofauti ni katika ile mchakato sasa kupata elimu. Lakini pia nyongeza programu zetu zingine ambazo zimekuwa, ameeleza profesa hapa, ni kwamba kimsingi tunashughulika na taaluma na utaalamu. Sasa kuna professional development, lakini academic development. Sasa programu za kitaaluma ndio hizo ambazo unakuta zina sifa mbalimbali. Lakini ukija kwenye sifa, ukija kwenye eneo la utaalamu, ni hiyo mtu ambaye anakuwa anakosa, anahitaji ujuzi fulani, anataka pate ujuzi wa kazi fulani, ujuzi wa ufugaji, ujuzi wa kilimo, ujuzi wa ushonaji, ujuzi wa chochote kile.
Ndio.
Kwa hizo inakuwa ni program ambazo zinamchukua mtu kwa muda fulani ambao sio mrefu sana, na sifa zake ni hiyo, ni uhitaji wake wa kupata hayo maarifa, na akimaliza pia anapata ujuzi wake, anaenda na kazi zake. Kwa sifa inategemeana na aina ya program na malengo pia ya anayetaka kujiunga.
Na kwa maana yake ni kwamba kwa dhana hiyo, mkurugenzi, kila mtu ana nafasi sasa ya kupata elimu. Umri sio kikwazo tena.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Nakumbuka pia mwaka jana, ilikuwa Julai, waziri wa elimu alikuja kuzungumza na nyie,
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
akaweka hiyo dhana kwamba inabidi taasisi ya elimu ya watu wazima isimamie kuhakikisha kwamba wale ambao hawajapata elimu na tayari umri umeenda, basi umri usio ni kikwazo. Kuna program tofauti tofauti kama
Sahihi,
Kabisa.
ulivyotueleza ambavyo kila mtu atachagua ile ambayo anaitaka.
sahihi kabisa.
Na ukiangalia pia kuna idadi kubwa pia ya watu ambao tayari wameshapata umri mkubwa na bado hawawezi kusoma na kuandika. Labda mtu mwingine angetaka tu, mimi nataka tu nijifunze kusoma na kuandika, basi nijue tu kusoma na kuandika. Anafanya nini mtu kama huyu, Dokta?
Yeah, ni umeweka vizuri sana sana. Nimefurahi kwamba pia umetufuatilia, umefahamu kwamba Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia alitutembelea Julai, na hiyo inafurahisha.
Yeah. Ndio, ndio.
Sasa swali lako, mtu umesema anahitaji tu labda kupata kujua kusoma, kuandika, labda kuna hesabu.
Ndio. Yeah.
Na hilo ni moja ya jukumu ambalo ni kubwa sana ambalo tunahusika nalo. Hiyo ni elimu ya ni kisomo, elimu ya kisomo ambacho labda ni kwa sababu kadha wa kadha wengi wamedhani kwamba labda hiyo ndio jukumu pekee la taasisi ya elimu ya watu wazima. Na profesa ameeleza habari za kampeni ya miaka ya 70 mpaka 80, ilikuwa ndio kazi kubwa sana ambayo taasisi ilipewa na serikali kusimamia kampeni ya kisomo, na watu wanadhani hiyo ndio jukumu pekee yake, lakini hiyo ni jukumu moja tu katika majukumu mengi ambayo tunayo. Sasa mtu kama huyo, taasisi yetu imekuwa ina utaratibu ambao inaanzisha madarasa ya kisomo, Na bahati nzuri kwenye programu zetu mojawapo ya shahada na stashahada, wanafunzi wetu wanakuwa na muda mrefu sana kufanya mazoezi, wanatawanya katika sehemu mbalimbali kwenye halmashauri zetu mbalimbali.
Ndio. Mm.
Mojawapo ya kigezo cha kuonekana kwamba amehitimu, lazima aanzishe madarasa ya kisomo yatakayobaki pale mahali, hata kiondoka yeye kuna namna ambavyo kuna uendelevu unataka kufanyika. Kwa hiyo ni swala tu la kuwa mobilized, alafu wanafundishwa kwa muda kujua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Mm. Mm.
Kwa ni hakuna sifa, ni madarasa yapo, pamoja na kwamba shule za msingi zote utaratibu ni kwamba ni darasa la kisomo, lakini pia huwa tunaweza tukaanzisha darasa la kisomo mahali popote ambapo kuna uhitaji wa watu wa jinsi kama hiyo kwenye jamii husika hiyo.
Mm. Kwenye jamii na nini. Na mimi ile nikwambia tu pale pale napoishi kuna hiyo watu wamejiorganize, watu wazee wale watu wazima wanafundishwa
Kujifunza, na wanasema elimu
Okay.
Na
haina mwisho,
kusoma na kuandika.
Safi sana.
lakini nyongeza yake hapo ndugu mwandishi ni kwamba kitu ambacho ni cha kipekee,
kwa hiyo
Ndio.
tumegundua kwamba hii kujifunza ukifanikiwa level fulani kunaleta shauku ya level nyingine, na utatambua kwamba hayo madarasa watu wanaotaka kujifunza na kusoma na kuandika, hiyo ndio shauku yao.
Mm. Yeah.
Lakini wakishafanikiwa kuweza kusoma na kuandika, wanatambua kwamba kumbe uwezo wa kusoma, kuandika na kuhesabu si hatima, lakini inatengeneza shauku ya hatua nyingine.
Mm.
Kuendelea.
Kuna mahali fulani nenda, kuna darasa la Wamasai, Wamasai wengi wameweza kusoma na kuandika, wakasema sasa tunahitaji mtuletee kompyuta. Sasa nikashangaa sasa huku kijijini, huku porini, tena porini kabisa kwenye maisha ya wale ndugu zetu ambao ni wafugaji, wanahitaji sasa kompyuta.
Yeah.
Lakini nikawaelewa kwamba hawa walidhani kwamba kujua kusoma na kuandika ndio hatima ya mahitaji ya ujifunzaji, lakini kumbe hii inatengeneza
Eh,
Inatengeneza uhitaji mwingine.
shauku ya hitaji mwingine.
hitaji lingine.
Sasa sawa sawa, Profesa, kwa upande wa mitaala pengine tugusie, tumeshuhudia katika ngazi hizi nyingine za elimu kukiwa na maboresho ya mitaala.
Naam.
Bila shaka pia tangu taasisi ianze kumekuwa na mabadiliko hayo. Pengine tugusie kwa upande huu.
Nashukuru. Hata bila kwenda kwenye mitaala, kwanza kumetokea mabadiliko ya sera. Sera ya elimu na mafunzo imefanyiwa maboresho, imetolewa toleo la mwaka 2023. Huko ndiko ambako kumeelekeza namna ambavyo mitaala inaweza kuboreshwa. Na jambo kubwa ambalo lipo sasa hivi ni kitu kinaitwa elimu bila ukomo. Yaani kwa Kiingereza wanaita lifelong learning. Dhana hii imetokea hasa kwenye SDGs, malengo endelevu ya maendeleo.
Malengo ya maendeleo endelevu.
Fungu la 4 la elimu ambalo linasisitiza zaidi sasa hivi ujifunzaji endelevu, nasema elimu bila ukomo. Maana yake ni kwamba kusiwe sasa na tofauti kati ya kusoma na kuishi.
Mm.
Yaani tulitegemea kwamba katika umri fulani nitasoma, alafu nikimaliza kusoma sasa hiyo shughuli ya kusoma imeisha, naanza sasa kuishi.
Mm.
Sasa hilo limefafanuliwa vizuri zaidi kwamba
Eh, wakaona maliza kwanza kusoma.
Maliza kusoma utalala, utapumzika.
sasa hivi ni unasoma, unaishi, unaishi, unasoma muda wote.
Eh, hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni elimu bila ukomo.
Hata wewe hapo ni profesa lakini unasoma unajifunza.
Sawa sawa kabisa. Kwa hivi mitaala yetu ambayo tunatakiwa tuitengeneze iwe katika mlengo huo ambao mtu yeyote anaweza kuja bila kujali kiwango chake cha elimu.
Ndio. Yeah.
Kwa hivi mtu anaweza kuwa ana PhD, lakini sasa anataka awe na kazi fulani ambayo ni ya hobby.
Mm.
Kwa mfano kupiga gitaa sio kazi, lakini ni hobby.
Yeah. Anapenda.
Awe na sehemu ya kwenda kujifunza, na hiyo sehemu ya kwenda kujifunza inabidi iwe organized vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo taasisi elimu ya watu wazima inatakiwa iwe na fursa kama hizo.
Yes.
Kwa hiyo nimezungumzia hii elimu bila ukomo, na ndiyo itupe fursa hiyo ya kutengeneza mitaala. Na sisi tumeandaa kongamano wiki hii Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 3, wadau mbalimbali wa elimu ya watu wazima, ili tuweze kuzungumza masuala haya mapana ya elimu bila ukomo. Maanake tuwe na fursa nyingi, tujadiliane namna ya kujipanga vizuri. Sera imeshaelekeza, lakini tunaweza kutumia hiyo kama fursa kutengeneza mitaala mbalimbali na tukawa na na hizo fursa kwa watu kujifunza.
Sasa kwa maana yake ni kwamba na nyinyi mnafikiria sasa kufanya mabadiliko kwenye mitaala kuhusu programu ambazo mnazitoa kama ambavyo tumeshuhudia mabadiliko yaliyotokea kwenye ngazi ya elimu
Kabisa. Sawa.
Ngazi nyingine za elimu.
ya msingi na sekondari, sio?
Sawa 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 sawa.
Dokta, kwa upande wako uko katika kitengo cha masuala ya utafiti na usimamizi huo, ni elimu ya namna gani hasa ambayo idadi kubwa wamekuwa wakiwiwa kuja kusoma katika taasisi hii? Katika ngazi gani na ni vitu gani hasa ambao ama wamekuwa wakija kusoma?
Aha. Okay, vizuri. Na katika walengwa ambao wamekuwa wakija kusoma kwa miaka mbalimbali mpaka sasa hivi tulivyo, navyosema elimu ya aina gani, nafikiri unataka sasa tuonyeshe yani
Ama programu zipi ambazo zimekuwa na idadi kubwa labda?
program zipi zina idadi kubwa zaidi. Ni katika programu zote ambazo tunazo hizo,
Ndio.
tulichokitambua kwamba pamoja na ile haja ya kwamba kuna watu wengi sana ambao kumbe wanahitaji kupata ujuzi fulani wa mahitaji yao ya kila siku, lakini pia tumetambua hata walio na ajira rasmi, kwa mfano walimu, kumbe wanahitaji sana kupata maarifa zaidi ya ujifunzaji. Kwa hiyo tuna walimu wengi sana ambao wamekuwa wakijiunga kwenye programu zetu kwa ajili ya kujiendeleza, kupata hatua zaidi ya kuweza kujiimarisha katika ufundishaji wao. Lakini katika pia mahitaji ya ngazi za chini huko, wale ambao hawana ajira kama alivyoeleza profesa hapa, ni kwamba kwenye programu zetu kwa mfano za IPOSA ambazo ni kama zinalenga wale ambao walikuwa wako katika ngazi za shule ya msingi au hawajaendelea kwa namna moja au nyingine, wanapenda kuja kujifunza unaitwa ufundi wa awali, pre-vocational skills, kwamba watu wengi wamegundua kwamba kumbe unaweza usiendelee sekondari ukaenda kujifunza tu kupata ufundi fulani ambao utakusaidia kuja kuanza kujiajiri wewe mwenyewe, lakini pia kuwa sababu ya wengine kupata ajira. Umeona kuna vijana wengi ambao wakishapata wewe ujuzi wanakuwa ni sababu ya kuajiri na wengine wengi katika majamii yao. Kwa hiyo programu nyingi zinawalenga ambao wamekuwa wanahitaji ujuzi, lakini pia hata walio katika makazi kama walimu wanapenda kuja kujiendeleza katika programu zetu kwa sehemu kubwa sana. Yeah.
Sasa tuna hii dhana ya elimu ya watu wazima isaidie kwenye maendeleo ya jamii, na kimsingi dhana ilijitokeza sana kwenye wakati mnahitimisha juma la elimu ya watu wazima mlipofanyia kule Kibaha maili 2, maili 1 kumradhi.
Kibaha maili 1. Yeah.
Mnafanya vipi, mnaweka vipi vipimo vya kuona sasa taasisi inakuwa sio tu kwa ajili ya kufikiria kuwafundisha watu kusoma na kuandika ama kuwafundisha watu vitu fulani fulani, lakini kuona kwamba taasisi inakuwa inatengeneza watu ambao wanakuwa na mchango mkubwa kwenye maendeleo ya jamii, Profesa?
Nashukuru umeeleweka vizuri. Programu zetu sasa hivi nyingi, hasa zile ambazo Dr. Sanga alizizungumzia za kujenga ujuzi, haziishii tu kufundisha taaluma au nadharia ile ya ujuzi fulani.
Ndio.
Tunakwenda mbali zaidi, lengo likiwa ni kuanzisha viwanda vidogo vidogo vya vikundi. Kwa hivi kupitia ile programu niliyoitaja ya IPOSA, lengo ni hilo. Mwisho wa siku tuwe na viwanda vidogo vidogo, na mpaka tunavyozungumza kuna viwanda kadhaa ambavyo tayari vimeshaanzishwa kupitia wanafunzi wetu wa IPOSA. Kinachofanyika ni kwamba wanakuwa na muda mfupi wa kusoma nadharia, lakini baada ya pale wanaunganishwa kwenye vikundi na vikundi vinasajiliwa kwenye halmashauri na tayari vinakuwa eligible kupata ile mikopo ya 10% ya halmashauri. Baada ya pale inaendelea kupata mentoring na baadaye vinakuwa kuwa viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo mwelekeo ni huo, na programu nyingi ambazo tunazifanya tunatengeneza hiyo possibility ya watu kujiajiri na kutransform maisha yao. Nashukuru.
Sasa na mnafanya vipi sasa assessment ama kuja kuweka Mazingira ya kuassess kuona sasa kile ambacho mnakizalisha kinakuwa na tija ya moja kwa moja ambayo inakusudiwa.
Kufanya tathmini.
Sawa, assessment hapa ina maana mbili. Ya kwanza ni assessment ili apate cheti, lakini assessment ya pili ni matokeo ya ujifunzaji ambayo ni dhahiri hasa katika uchumi.
Yeah. Yes.
Hili la pili ni rahisi kuliweka vizuri kwa sababu hili inaonyesha kiasi gani wanazalisha mwisho wa siku na wanawezaje kuyakabili maisha. Lile la kwanza ni bado ni mchakato. Kuna namna ambavyo unaweza ukatafsiri umuhimu wa cheti. Kuna watu wanadhani cheti ni muhimu sana. Cheti ni muhimu, ukishasoma basi upate cheti.
Yeah.
Na wakati mwingine kinasaidia kweli, kwa sababu ukipata tenda fulani na una cheti inakuwa ngumu. Ndio una ujuzi lakini cheti huna, inakuwa ngumu. Kwa hivyo tunalitambua hilo. Lakini essence hasa ya elimu ya watu wazima toka mwanzo haikuwa inajialign kwenye kugawa vyeti. Ni tofauti na mtazamo ule wa kitaaluma.
Ndiyo.
Mtazamo wa elimu ya watu wazima hasa kwa mass education ni elimu ambayo inalenga kupata zile competence wanaita, na sio cheti. Na kwa hivyo ni kitu kinaitwa paradigm shift kwa Kiingereza wanasema. Tunahamisha fikra.
Wanasema kwa Kiswahili fasaha mhamo wa ruwaza.
Unahamisha ruwaza hiyo kwamba issue isiwe vyeti. Kwa kweli vyeti ni vingi, kila mtu ana cheti, yani watu wana vyeti mpaka vingi tu, lakini issue hapa ni cheti au ujuzi au maisha.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo adult education in a bigger picture, focus yake ni kujenga ujuzi na competence na sio vyeti as such.
Yes.
Kwa hivyo tunatoa vyeti kwa maana ya kwamba mtu amehudhuria na kumjulisha kwamba amepata cheti, lakini cheti chenyewe hasa sio lengo. Lengo ni bado tuna juhudi, na sasa hivi sera mpya hii toleo la mwaka 2023 inaelekeza kwamba sasa kuwe na alignment kati ya vyeti vinavyotolewa na elimu ya watu wazima au nje ya mfumo rasmi vitambulike. Nadhani tutatumia hii fursa vizuri ili sasa viweze kutambulika, lakini issue kama nilivyosema sio vyeti, ni ujuzi.
Naam, kabisa.
Ni mambo gani, dokta, ambayo bado labda yanaonekana kuwa ni changamoto na mmekuwa mkiyafanyia kazi kwa namna gani?
Yeah, nashukuru mtangazaji. Na changamoto kubwa ambayo tunaiona bado ipo ni kwanza uelewa wa jamii. Uelewa wa jamii kuhusu umuhimu wa elimu ya watu wazima. Tumesema sana kwamba jamii bado inadhani elimu ya watu wazima ni kisomo, lakini kumbe kisomo ni sehemu ndogo ya elimu ya watu wazima. Kwa changamoto kubwa tunayopambana nayo ni kujenga uelewa wa jamii, kuona umuhimu wa taasisi ya elimu ya watu wazima kwamba jukumu lake kimsingi ni kusimamia umuhimu wa elimu bila ukomo. Elimu bila ukomo, na kisomo ni sehemu moja tu. Kwa hiyo watambue kwamba kila mtu anahitaji kujifunza wakati wote. Hakuna wakati utasema sihitaji kujifunza. Sema kujifunza kunaacha, kuna koma unapokoma kuishi. Kwa hii kimsingi ndio jukumu letu. Na hii sera mpya, toleo la sera mpya ya elimu ya sera ya elimu na mafunzo toleo la mwaka 2023 limetupa uwanja mpana zaidi sisi taasisi ya elimu ya watu wazima, kwa sababu sasa limetuingiza kwenye majukumu ambayo hasa hasa hata ukisoma kwenye kuanzisha kwake kwenye ile sheria uliyoisema vizuri ya mwaka 75, sheria namba 12 ya mwaka 75, ukisoma dira yake inasema dira ya elimu ya watu wazima, taasisi ya elimu ya watu wazima ni kujenga jamii yenye ujifunzaji endelevu. Sasa ujifunzaji endelevu ndio elimu bila ukomo. Kwa hii sera katika maboresho yake imetutafsiri vizuri sana sisi na kuturejesha kwenye kusudi hasa ambalo sasa ni kusimamia elimu bila ukomo. Kwa changamoto kubwa ni uelewa wa jamii kwamba tupo kwa lengo la elimu bila ukomo katika upana wake.
Sawa sawa. Tuko kwenye lengo la elimu bila ukomo. Kimsingi kuna mtu unakuta umri wake ushakuwa kama Dr. Sanga hapa. Sasa anataka kwenda kujifunza kusoma na kuandika ama kwenda shuleni sasa, kurudi shuleni.
Lakini kikwazo kinakuwa ni pale ambapo hataki kwenda sehemu za kuchanganyika na wanafunzi wengine wale wadogo wadogo. Kwa hiyo anatamani kuja kwenye vituo hivi ambavyo huwa mnavifungua hivi, sio?
Yeah.
Tunataka tujue hivi vituo viko vingapi, vinapatikana wapi, Profesa, ili mtu ambaye anataka kwenda kujifunza, ambaye hataki kujichanganya na watoto anaweza kwenda kushiriki huko.
Taratibu wa kujiunga.
Profesa, karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji, nanikumbusha kisa kimoja kilitokea mwaka jana.
Mhm.
Mwalimu alienda kufanya utafiti mwaka mzima akiwa sabbatical, lakini katika recommendation alizoleta mojawapo ilikuwa kwamba pengine tunahitaji madarasa ya one to one, yani ya mtu mmoja kwa
Ndio. Yes.
Mmoja mmoja.
mmoja.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna watu ambao kwa kweli wasingependa wachanganywe kabisa na watu wengine.
Kabisa.
Watu wanatoa mifano ya watu ambao wana uwezo wao na wanajulikana wana hadhi katika jamii,
Mm.
Yes.
Akitoka hapo asije akasikia bwana huyo.
kuwaleta kwenye kundi hapana. Kwa hivyo akawa amependekeza kwamba pengine katika maboresho tutakayofanya tufikirie kuwa na one to one tutoring ambacho ni kitu kizuri.
Mzee ameshika pale. Ndio, ndio.
Umeuliza vituo viko vingi mpaka tumejiwekea lengo la kuwa na vituo 1000 walau
Mm.
Mm.
kila mwaka.
Mm.
Kwa maana ya kwamba tunaweza wanafunzi wetu wakienda semester ya kwanza, ile semester ya kwanza wanakaa semester nzima kule wanafungua darasa, walau watengeneze madarasa 500, halafu wakienda tena mara ya pili watengeneze madarasa 500.
Eh. Mm. Mm.
Na tumeweza kufikia lengo kwa kweli.
Mm.
Madarasa yako wapi? Yako kila mahali, wanakwenda mikoa yote.
Mm.
Nimekwambia wanafunzi wetu sisi ni wa masafa, kwa hiyo wako kila mahali.
Mm.
Kwa hiyo pale alipo wanaanzisha darasa na ni swala tu la kuwasiliana. Sasa kikubwa hapa ni kuwasiliana na ofisi zetu ambazo ziko kila mkoa.
Mm.
Mm.
Lakini pia tunafanya kazi vizuri na watu wa halmashauri.
Ili kujua hivyo vituo viko wapi, madarasa yako maeneo gani.
Yeah.
Na hapa hujahesabia yale vile ambavyo ni shule za msingi, kwa sababu
Anaenda wapi sasa pia?
Shule za msingi yoyote huwa ni kituo cha elimu.
na chenyewe mnahesabia yoyote mnahesabia kwamba ni kituo cha elimu.
Ya watu wazima.
Mwalimu mkuu wa kila shule ya msingi pia ni mkuu wa kituo cha elimu ya watu wazima
Kwa hiyo hapo hapo kwenye
Mm.
hapo shuleni. Kwa hiyo yeye ana wajibu pia wa kumteua mwalimu wa kufundisha kama kutakuwa na uhitaji.
Sasa kuna shule nyingine Prof, unakuta zina hizo programu za watu wazima na nyingine hazina.
Anajua ni
Ni kwamba kunakuwa hakuna mahitaji au tu ni ile initiative ya shule kama shule ku invite watu wa pale kijijini, bana, hebu njooni msome na nini na nini.
yeah. Inawezekana yote mawili, lakini kikubwa hapa tunachosema kama uhitaji utakuwepo, shule yoyote mwalimu mkuu ndio msimamizi wa kituo, na hivyo ana wajibu wa kutenga darasa au na walimu wa kushughulikia na watu wazima kulingana na mahitaji yao.
Yeah. Mm. Inawezekana uhitaji ukawepo Profesa, lakini hakuna mtu wa kusolicit wa uhitaji, yani hakuna mtu wa kwenda kuibua huo uhitaji. Mtu mwingine, kwa sababu ni wazi kwamba
Sawa.
Kushawishi.
katika jamii wapo watu ambao hawajui kusoma na kuandika na wangependa kujifunza, lakini sasa hawajui waanzie wapi.
Ni kweli, ni kweli. Nchi hii ina mifumo mizuri sana ya elimu. Kwenye kila halmashauri kuna mtu anaitwa afisa elimu ya watu wazima. Lakini kila kata kuna mtu anaitwa afisa elimu wa kata.
Yeah.
Na wale walianzishwa kwa makusudi kwa ajili ya elimu ya watu wazima. Ingawa sasa hivi wanafanya majukumu yote ya elimu, lakini elimu ya watu wazima pia ni jukumu lao.
Yeah. Mm.
Halafu pia mwalimu mkuu ni msimamizi wa kituo cha elimu ya watu wazima. Kwa hii mifumo yote ikifanya kazi vizuri, mtu yeyote ambaye ana uhitaji atafikiwa.
Mm.
Yeah.
Mm-hmm.
Mhm.
Sawa sawa. Na umesema kwamba hivi vituo mnavyovifungua au madarasa mnayoanzisha ni baada ya hawa wanafunzi wenu wanaohitimu, wanakuwa ni wamehitimu ngazi ya shahada au kuna ngazi nyingine kama diploma na shahada ndio wanakwenda ku.
Diploma shahada.
Shahada.
Wakati bado wanaendelea kusoma ili waweze kufaulu
Okay.
Sehemu ya mazoezi.
Sehemu ya mazoezi ni kufungua hayo madarasa.
kozi yao mojawapo ni lazima afungue kituo ndio aweze kufaulu na kupata hiyo diploma.
Safi kabisa. Ulisema kampasi zenu ni Dar es Salaam, Morogoro na wapi?
Na Mwanza.
Na Mwanza. Lakini niliona pia hivi karibuni mlikuwa mna target ya kufungua campus Ruvuma na Kilimanjaro nadhani. Sijui mmefikia wapi.
Mdau wetu huyu.
Mtangazaji, mdau yuko vizuri kweli kweli.
Ndio, ndio.
Uko sahihi kabisa. Tunaenda kufungua kampasi ya Ruvuma mwaka huu, lakini pia Kilimanjaro mwaka huu pia.
Ndio. Mm. Kwa ndugu zangu kule Moshi na wenyewe watakuwa na
Tumeshafanya maandalizi yote muhimu. Tumeshapata usajili kutoka NACTVET kwa kituo cha Ruvuma,
Ndio.
Bado tunakamilisha kile cha Kilimanjaro na chenyewe tupate registration. Tuna imani mwaka huu hivyo vituo viwili vitaanza. Vikianza pia tunasogeza huduma kwa za kitaaluma kwa hiyo mikoa. Maana yake nimesema kuna wanafunzi wetu wa masafa kila mahali.
Yes.
Ukisogeza campus, maana yake ni kwamba hata maktaba na vitu kama hivyo, usaidizi unakuwa ni rahisi zaidi kuliko ambavyo kituo kinakuwa Dar es Salaam, Mwanza na Morogoro peke yake. Kwa hivyo tunatanuka, tunashukuru Mungu.
Kwa ni fursa pia kwa vijana kuja kuchangamkia mafunzo, kwa sababu nafikiri bila shaka baada ya kuhitimu hawatakuwa wanapambana kutafuta kazi ya kufanya, si ndio? Maana yake ni kwamba kazi zipo na watu ambao wanahitaji kupata hizi programu kama ulivyosema, pia wanaweza wakafungua hayo madarasa huko mtaani na wakafanya kazi.
Kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni fursa pia kwa wao kuja kushiriki kwenye mafunzo. Na pengine mtukumbushe vigezo sasa vya kujiunga na hizi programu kwa hawa ambao wanakuja kuwa wakufunzi wa masuala ya elimu ya watu wazima, Dokta.
Namaanisha wanaokuja kusoma.
Walimu kufundisha.
Yani wanakuja kusoma ili baadaye sasa wawe wakufunzi, waje kufundisha sasa watu wengine.
Aha. Okay, wamesoma na wanafunzi wetu labda baadaye wanashauku wajiunge na sisi kama wakufunzi, sio maana yake?
Yaani namaanisha kwamba hawa wanafunzi ambao mnawafundisha kwa level ya diploma na degree, maana wakishahitimu si ndio wanakuja kuwa wakufunzi, kwa maana wanakuja kuwa walimu kwenye haya madarasa.
Na degree.
Sasa wao sasa kwenye hizi kozi zao vigezo vya kujiunga
Okay. Ili ajiunge kwenye diploma au degree.
au degree ndio.
Na nashukuru. Nadhani hapo mwanzoni nilisema kwamba ili kujiunga na diploma na degree, vigezo inaendeshwa kama taasisi nyingine yoyote ile ya elimu ya juu.
Yeah. Okay.
Kwa vigezo havina tofauti. Ndio maana hata kwenye wakati wa udahili ni mfumo ule unaofanya kazi kama vyuo vingine vyote ambavyo viko chini ya NACTVET na vingine ambavyo viko vyuo vikuu viko chini ya TCU.
TCU.
Kwa vigezo ni vile vile na mifumo ni ule ule, hauna tofauti. Hauna tofauti kabisa. Kwa ni sifa ni zile zile.
Na amesoma masomo yote labda sayansi, sanaa, biashara.
Masomo ya sayansi kuna namna yao, kuna masomo yanaitwa ya sanaa, kuna namna yao. Yani hakuna, kimsingi hakuna somo au background ambayo itamfanya mtu akose kitu cha kujiunga. Lakini kuhusu sifa kwamba ana ufaulu wa kiasi gani, ni sifa tu zile zile ambazo unaweza ukajiunga kwenye taasisi yote ya elimu ya juu. Hakuna tofauti.
Labda utukumbushe fursa ambazo zipo kwenye ile eneo hasa kwa upande wa ajira, kwa sababu unajua sasa hivi watu vijana wengi wanaosoma wanafikiria baada ya kusoma sasa nitafanya nini?
Sawa. Na kuhusu fursa za ajira ni ziko fursa mbalimbali. Nimeshasema fursa ya kwanza walimu wanaofundisha shule za msingi ni eneo ni grupu kubwa sana la wanaokuja kujiendeleza pale. Na lakini pia wanaohitaji kwenda kwenye kazi zingine za, ameshaeleza huko wilayani, kila wilaya ina afisa elimu, elimu ya watu wazima, kila kata kuna afisa elimu kata.
Yeah. Yes.
Kwa kuna fursa za kwenye tasnia ya elimu, wasimamizi wa elimu, elimu ya watu wazima, wafundishaji wa elimu mbalimbali, wanaenda kufundisha vyuo vilivyo chini ya NACTVET, watu wanaoanzisha miradi yao na kujiendeleza, wakaguzi wa elimu, yani kwani katika upana wake wote hakuna namna fulani ambayo unasema hii ndio peke yake ni kwa ajili yao.
Yeah. Yes. Wakaguzi wa elimu.
Na wengine wanakuja kujiendeleza wakati tayari wana kazi zao mbalimbali. Kwa fursa ziko nyingi tu.
Nafikiri pia unaweza ukapata thawabu kwa kumfundisha mzee ambaye ndio ilikuwa ni ndoto yake ya miaka mingi kujua kusoma na kuandika, afu unakuja kumtimizia.
Yeah, kabisa.
Itakuwa ni jambo jema.
Sawa sawa. Na Profesa, katika hilo malengo ya taasisi yenu ya muda mfupi na marefu ni yapi?
Kabisa.
Nashukuru. Kama nilivyosema, sasa hivi tuna fursa baada ya mabadiliko ya sera, tuna fursa ya kukaa na kuangalia namna mpya tunajipangaje ili kuendana na mabadiliko ya sera. Kama nilivyosema, tuna opportunity pia ya kupanua hizi activity zetu. Tumeanza na kuanzisha hizo kampasi mbili, lakini hizo ni kwa ajili ya taaluma. Lakini nisema adult education sio kwa taaluma peke yake. Kuna mafunzo yale ya ujuzi. Tumepanga kwenda kuanzisha vituo vya mafunzo kila mkoa. Na hili limewezekana kwa sababu kwa muda mfupi tumeweza kujenga vituo vyetu kwenye kila mkoa.
Yeah.
Mpaka kufikia mwisho wa mwaka huu tutakuwa Tumefika kila mkoa, tuna majengo ya kwetu kama taasisi.
Mm. Mhm.
Maana yake ni kwamba tunaenda kufungua vituo vyetu vya mafunzo kwa ajili ya ufundi. Sasa hilo litakuwa ni fursa kubwa sana. Itakuwa ukifika sasa hivi, ukifika taasisi ya elimu ya watu wazima unakutana na mtu anaitwa mkufunzi mkazi kwenye mkoa, ana ofisi tu moja hivi. Lakini itakavyokuwa baadaye itakuwa ni ukienda kwenye mkoa unakutana na kituo cha mafunzo ambako kuna karakana, kuna wakufunzi, unaweza ukaandikisha ukaendelea na masomo ya ujuzi.
Yeah.
Hiyo ndio outlook ambayo tunataka tuendane ili tutekeleze hili ambalo linahitajika kwenye sera mpya.
Mm. Mhm.
Okay.
Sera mpya ni kwamba kuwe na fursa za kujifunza kila wakati, uwe umesoma au hujasoma, kuwe na vituo vya mafunzo.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo tuna hiyo opportunity ya kutengeneza vituo.
Mm.
Mhm.
Lakini kitu kingine ambacho tumepanga kutumia kama fursa kwenye haya mabadiliko ni namna ambavyo tunaweza kubadilisha sheria yetu. Sheria yetu kama ulivyosema ni ya muda mrefu sana, ya mwaka 75,
Mm.
Mhm.
na vitu vingi vimebadilika. Hata tafsiri ya kisomo sio ile ambayo ilikuwepo miaka ya 70.
Mm.
Mwaka ya 70 hata sheria ya elimu yenyewe ya mwaka 78 bado inasema elimu kisomo ni ule uwezo wa kujua kusoma na kuandika.
Ndio. Yeah.
Mm.
Lakini tafsiri hiyo ilishabadilika, na kwa hivyo tunahitaji pia kujialign vizuri. Sasa hivi tafsiri ya kisomo ni uwezo wa kupata taarifa na kuzichakata.
Mhm.
Mm.
Sasa tunajua taarifa zinapatikana kwa namna tofauti, sio kwa kusoma tu.
Yes.
Wakati mwingine ni digital information, wakati mwingine ni vitu ambavyo viko tofauti zaidi.
Yeah.
Kwa hivi mabadiliko mengi ambayo tutahitaji pia kubadilisha sheria yetu, ikiwa ni pamoja hata na kufanya mabadiliko hata ya nani, ya muonekano wetu.
Mm.
Wengine pia wanafikiri hili jina pengine ndio linatupa shida.
Taasisi ya elimu ya watu wazima.
Kwa hiyo ni fursa pia ya kuangalia tunajiweka vizuri.
Elimu ya watu wazima.
Wanajiuliza watu wazima ni kina nani?
Wengine wanasema watu wazima ni watu wazee.
Eh,
Mtu mzima kwa tafsiri ya
Tumzie. Kwanza kijana mwenye miaka 20 anaweza akaogopa kuja kupata programu zenu akisema bwana
tafsiri ya mtu mzima kwa UNESCO ni mtu yeyote
mm,
kuanzia miaka 18.
15 na kuendelea, na ndio hao tunawahesabia hata
Na kwa sheria yetu hapa Tanzania ni miaka 18.
18.
18.
Kwa hiyo bado ni sio watu wazee.
Mm. Lakini mtu akisikia watu wazima anajua labda ni umri
Kwa hiyo ni
Ya wazee fulani.
zaidi.
fursa pia ya kujitathmini, na mimi nafurahi kwamba tumeweza kuitisha hili kongamano la wadau ambalo watatusaidia pia kujaribu kujadiliana mambo haya tuyaweke vizuri.
Mhm.
Ni fursa pekee ambayo tunaweza kuitumia na
Mm.
Mm.
tukawa na taasisi ambayo ni tofauti kama ile iliyokuwepo miaka ya 70.
Mhm.
Asante.
Mm.
Na kongamano hili litakuwa Machi mosi,
Ndiyo.
Yeah.
itakuwa Ijumaa hii.
Yeah.
Litafanyika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center.
Mm.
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 Iko hapa mjini.
Ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere.
Yeah.
Sawa kabisa. Sawa.
Mm. Na kwa wale ambao wangependa kushiriki, labda kuna utaratibu wowote wa kufanya hivyo?
Tumeandaa utaratibu kulingana na makundi ya watu na kamati ya maandalizi wameshafanya logistic. Kwa hivyo kila kitu kiko vizuri.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Na watakao kuja kushiriki wanajulikana. Au
Yeah,
Au kuna wengine ambao mnawakaribisha?
hata watu wengine wote wanakaribishwa.
labda kwa
Dokta. Mm.
Doctor.
kuongezea ni kwamba kama Prof alivyosema, ukumbi ndio huo alioutaja.
Yeah.
Labda cha kuongezea ni kwamba Mheshimiwa Adolf Mkenda ambaye ndio waziri wa elimu, sayansi, teknolojia ndio anatajwa kuwa mgeni wetu rasmi
Mm. Mgeni rasmi.
Ndio, ndio.
na ujumbe wake atakao kuja nao toka wizarani, na wadau wengi kutoka mashirika ya serikali, taasisi za elimu, mashirika ya wafadhili mbalimbali wa kimataifa, alafu watekelezaji wa elimu watu wazima kutoka taasisi binafsi pia na watu mbalimbali wamealikwa.
Mhm. Mm.
Lakini pia pamoja na hayo, Matangazo yanafanyika ili kila anayetamani kushiriki ashiriki.
Ndio.
Huo ndio kweli. Kwa hiyo tungetamani kuona kwamba mdau yeyote ambaye angependa kuja kushiriki, ni mjadala wa wazi. Ndio maana uko kwenye ukumbi ambao unafikika ili kila atakayeweza kuwa na shauku ya kushiriki apate kushiriki kuanzia saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi Machi.
Sawa. Basi naweza na mimi nikaja kuwapendekezea jina zuri. Jina tamu.
Karibu sana. Karibu sana na karibu sana.
Asante sana, shukrani sana.
Asanteni sana na tunawatakia kila heri.
Naam, tunawashukuru sana Profesa, asanteni sana kwa kuja, na sisi kama waandishi wa habari pia tutafuatilia tarehe 1 mwezi Machi, ni kesho kutwa tu hapa, siku chache zimesalia.
Asante sana. Ndio.
Kwa tutawajuza pia Watanzania kile ambacho kitajiri katika mkutano huo, kwa sababu naamini bila shaka itakuwa ni sehemu muhimu ya kujadili hatma ya utoaji wa elimu, kama walivyosema hiyo dhana ya kutoa elimu bila ukomo,
Bila
Ukomo.
long life learning.
Learning.
Shukran sana Prof, na asante sana Dr. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana, tunashukuru.
Naam. Tunakamilisha hivyo.